Unajizima data eh? Unajua fika ulichokifanya. Hapo unamsubiri nani kama sio Sakina? Hivi wewe hujaona wanawake wengine hadi uje uniingilie mimi kwenye mapenzi yangu, si ndio? Unajua unanivuruga. Who is Sakina? Sikuelewi kabisa unachozungumza. Sakina ni nani? Bazo, kumbe nyinyi ni pacha. Bazo, kwa nini ulinificha? Kwa nini hukuniambia ukweli kwamba nyinyi ni pacha? Samahani sana Sakina, nimekosea sana kutokwambia hiki kitu mapema, lakini ukweli ndio huo, sisi ni pacha. Na wewe, kwa nini uliamua kunilaghai wakati unajua kabisa mimi namhitaji Bazo na sio wewe? Sakina, mimi ndio chanzo cha matatizo, wala si yeye. Lakini pacha wangu naye ameshindwa kunistiri. Kwa nini alishindwa kukwambia ukweli kwamba yeye sio Bazo, ni Boaz? Sasa mnafikiri itakuwaje? Na mimi moyo wangu ulikuwa ni kwa ajili yako Bazo na sio huyu pacha wako. Basi tena Sakina, mimi nafikiri endelea naye tu huyu, kwa kuwa sijawahi kushirikiana na wewe katika tendo, hakuna shida yoyote. Jamani, hii tufanye ni mistake tu ilitokea. Sakina, endelea na mimi kwa sababu tayari tushaanza kupendana. Sidhani kama kuna haja ya kulalamika tena kati yetu. Bazo, naomba unisamehe. Kiukweli moyo wangu ulikuwa ni kwa ajili yako. Mimi nimekusamehe Sakina, na kiukweli hujanikosea. Mimi ndio chanzo cha matatizo. Ningeyaweka wazi haya toka mwanzo, naamini yasingetokea. Lakini ndio hivyo, tusilaumiane. Unisamehe mimi hapa. Lakini Boaz, mimi sitaacha kukuchukia kwa sababu naamini 100% wewe ulikuwa unafahamu ni kitu gani unakifanya. Pumbavu ataka kunifilisi wewe. Sasa mimi nakwambiaje? Sikutaki hapa kwenye ofisi yangu, ondoka kabisa. Sasa bosi, unafikiri mimi kwamba ndio nilipanga ile dili? Hapana, mme wangu mwenyewe kuna watu walimwambia wambea kwamba mimi nimeingia pale gesti, ndio maana akatufumania pale. Iwe ni dili umelipanga weye au mume wako, lakini mimi nimekwambia sikutaki hapa ofisini kwangu. Ondoka, huna kazi weye. Ingia, wapishe wageni wengine waingie, ondoka hapa weye. Samahani bosi, mimi naitwa Suzana, nimekuja kuomba kazi. Ah, Suzana, sasa mbona waongea umesimama mbali huko? Sogea hapa karibu. Najisikia aibu. Suzana mtoto mzuri, wacha hayo mambo ya kizamani. Sasa Suzana, hapa kazi umepata, lakini kwa sharti moja tu. Si unajua tena yale mambo yetu. Mambo gani tena hayo bosi? Mbona sielewi? Wacha kujifanya mtoto mdogo Suzana, mambo yetu yale ya kwichikwichi. Jamani bosi, mimi naogopa. Utaikosa kazi kijinga Suzana. Mie sitoi kazi hivi hivi kiholela tu. Sawa bosi, kwa sababu mimi nina shida, nimekubali. Basi kazi umepata binti. Mandevu, dili naona sasa linaenda kutiki. Yule binti kaingia pale na bosi ameshanifukuza kazi, ila yule binti nimeona kaingia pale amependeza vizuri kabisa. Unahisi atafanikiwa kweli? Ndiyo, kwa jinsi alivyopendeza pale, Zumbe hachomoi. Bosi, kwa nini tunazunguka sana? Kuna gesti ipo karibu hapa mtaa wa pili. Ala, basi twende hiyo hiyo, twende tukamalize mambo hapo. Boaz, kiukweli sijapenda ulichokifanya. Kwa nini umeshindwa kuwa mkweli? Kunaambia tu kwamba wewe sio Bazo. Naomba unisamehe Sakina, kiukweli uzuri wako ndo ulinifanya mimi niwe muongo.